Mama yenu nakuulizaje wewe nyoko zako? Kwani ulikuwa utaishi milele? Hmm? Roho inkujaa chuki hivyo. Wafaidika na nini? Na roho iliyopinda. Usiojiachia ukajipa raha mtoto wa kike. Hmm? Haya ndo maisha, hakuna mengine. Nyumba kubwa kila siku nawaambia nsanda na ubao na masanduku. Hmm? Ubao nkujaa mtoto wa kike. Mama kuunganisha watu, mwizi wa marafiki, mama mzuaji anayetaka kufaidika yeye peke yake, atake wenzie wale, atake wenzie wafaidike. Hivi nasemaje? Hivi unavyotangaza habari za wenzio, Hivi ndio faida gani unapata? Kutoka ulipoanza umefaidika na nini? Umepata hela ngapi? Umepata senti ngapi kuharibia binadamu sifa? Unajichokesha mama, unajichokesha mashavu, unajichokesha pumzi. Hakuna faida yoyote unaopata. Kusimanga binadamu, kuwekelea maneno. Najua binadamu wengine wengi sana tabia kama hizi, marafiki kama wao munao jamani. Marafiki wa kukuzulia jambo hujalisema, hujalifanya. Yaani unaekelewa neno kwa kweli. Nasemaje? Unaposikia umeekelewa neno, unajua hata huwezi kuwa shahidi ukasema kuwa sikufanya. Wale walioambiwa washaamini. Kwa hivyo unapoambiwa jambo kama lile likikufikia kama nzuri baya, fanya bidii ulifanye ili tu utimize na ujaze lile pengo la wale binadamu visabizabina wako wale kutungia na wakakuzushia. Wakisema kuwa we muizi, Fanya bidii ba. Wakisema we msharati, na wajua huu msharati, fanya bidii usharatike. Wakisema kuwa we muongo, fanya bidii uwe muongo. Yaani binadamu huwezi ukaishi vile wanavyotaka, lazima uishi vile unavyotaka. Na utakapoishi kwa binadamu wanavyotaka, umeumia mama. Ishi maisha yako mtoto wa kike. Usiishi sababu ya binadamu. Ona kama mimi mimi marafiki ninapokuwa nao wale marafiki zangu na nawafurahikia mbaya sana. Lakini ninapotoka pale mimi nafuata shughuli yangu. Heri nije huku mitandaoni nitukanwe, mpige makelele, mfanye nini? Pia niwapate na topic za kusema wanapochukua video zangu wanaenda wakae wenye mwangalie. Mtu mzima hovyo huyu, hakuwa zungumza nini? Asema nini? Inkula kwako, mtu mzima hovyo wa kwanza wewe ambao hudiriki video zangu lazima uzipeleke ukaoneshe na binadamu. Mtu ovyo wa pili mamako, mtu ovyo wa tatu familia yako nzima. Mi nafanya kwa raha zangu wakati wote, lakini wacha mtoto wa kike, punguza chuki, chuki nyingi. Pepo wankutawala, wajua nakwambia polepole tu. Pepo wankutawala, ugonganishi. Mwezi wa fadhila. Nasema nini? Fanya kwa nanio yako, tumeomba kama vidole jamani. Hakuna anayekaa duniani milele. Hata walivyo navyo leo, kesho utaviacha utakwenda. Na wewe pia huna, kesho utakuwa huna, utaviacha hivyo usivyokuwa navyo na utakwenda. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah, nakushukuru Mungu wangu kwa utupu wangu ulionipa, bora napata riziki yangu mantasha, stiri hali nafanya. Nasemaje? Jifundisheni kutochukia watu, jifundisheni kuhubiri upendo, yaani jifundisheni kuwa wazuri kwa binadamu jamani. Mwana nazungumza kila siku, mwaniona kutoka mwezi wa 12 zote nazungumza kuhusu marafiki, manake binadamu najua mmezungukwa na binadamu wengi wanaokuonesha ukishapita ndivyo tulivyo, si binadamu, na kutubadilisha inakuwa ngumu, manake ni tabia zetu, yani tumebobea katika sekta hiyo. Sehemu hizo digrii tunazo za kusimanga binadamu. Kwa hivyo naomba mutukubali jamani, binadamu mnapotuona tunafanya mambo kama yale, tukubalini jamani, manake ndio ila zetu na tushazoea. Nasemaje binadamu? Hata tukiambiwa tujifundishwe, asiofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na ulimwengu hauja kufundisha baba.
Utanyooka tu. Lazima mwanadamu unyooke. Mimi ndio Membuchenge mama yenu. Tusikizeni miziki ama vipi sasa? Kusimanga binadamu acha tu tuache. Kuweni wazuri, lakini huwezi kuwa mzuri kwa kila mtu wajua tena. Ukuwa mzuri ambaye yule naye ana nini mwanamke yule? Mimi naona hana kazi. Kazi kukaa kwenye mavideo tu kila kukicha. Imekula kwako na nilipia bili. Unilipii bili, bili nalipa mwenyewe mtoto wa kike. Mimi niko kwenye mtandao wa kijamii kufurahisha nafsi yangu. Siko kwenye mtandao wa kijamii kufurahisha wewe. Kama wasubiria mimi nikufurahishe wewe, utabakia. Lakini mimi yangu madongo na madongo yangu anazungumza ukweli. Maana ndio maana maisha tunaoishi nao sisi binadamu. Alafu hakuna maisha magumu kama ya mitandao ya kijamii, kila kuchao twatukanwa. Mimi kila siku nasema nitatoka, lakini nitatoka mimi mwaka huu nafikiri nitatoka, nitakuja acha, manake ninakuwa mtu mzima. Siku zimeenda na nishachoka kuitwa mtu mzima hovyo. Mtu mzima hovyo anikokea moto eh. Nawapenda. Bye.